Karibu sana Mheshimiwa Rais, karibu. Karibu.
Siku moja tu baada ya agizo la Rais Uhuru Kenyatta la kuwapa wenyeji wa eneo la Kapedo kuwatambua wahalifu na kusalimisha bunduki zipatazo 30 zilizoibiwa kutoka kwa maafisa wa usalama waliouliwa,
Tuko na viongozi hapa.
kikosi cha wanajeshi kiliwasili eneo hili kwa kishindo kuhakikisha kuwa agizo la rais limetimizwa. Wakati huo huo, Luteni Jenerali Samson Mwathethe katika kikao na wanahabari katika makao makuu ya wanajeshi jijini Nairobi ametetea operesheni ya kiusalama inayoongozwa na wanajeshi katika eneo la Kapedo, akisema kuwa jeshi limetumwa katika eneo hilo kuwafurusha na kuwapokonya silaha wavamizi hao tu na kuwa watashirikiana na vitengo vya polisi vyenye madhumuni sawia.
A go-ahead that was given by Parliament on the 5th of December 2013. And under that approval by Parliament, we are allowed to make sure that we work together with the National Police Service in making sure that those places are free from trouble.
Naye akizungumza hii leo na wanahabari jijini Nairobi, mwenyekiti wa halmashauri ya kusimamia utendakazi wa polisi nchini IPOA Macharia Njeru amekashifu vikali mauaji ya polisi eneo la Kapedo katika mpaka wa kaunti za Turkana na Baringo.
The police leadership has been reduced to firefighting. They live in denial and continue to play victim by looking for excuses rather than owning up to the mess we find ourselves in. In our view, the police command is unable to correctly analyze the problem at hand, prescribe and implement solutions.
Njeru sasa amewataka wakuu wa polisi kung'atuka, akisema kuwa duru za kijasusi na pia kukadiriwa kwa usalama wa maafisa wa polisi haujatiliwa maanani na kuwa iwapo mapendekezo ya halmashauri hiyo baada ya mashambulizi ya Mpeketoni kaunti ya Lamu yangeafikiwa, basi mauaji kama ya Kapedo yangekingwa.
In responsible democracies, the top police command would have taken personal responsibility by now, including apologizing to the public and possibly resigning. But we are a society that accepts low standards and celebrates small achievements, hence this is unlikely to happen.
Mashambulizi katika eneo hili la Kapedo lililoko katika mpaka wa kaunti za Turkana na Baringo yamelaumiwa pakubwa kwa vita baina ya jamii mbili hasimu kwa msingi wa wizi wa ng'ombe. Lakini mauaji ya vikosi vya polisi kiholela ndilo kizungumkuti ambacho ni kitendawili kinachohitaji kuteguliwa haraka ipasavyo. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.